Guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu, na leo naosha nywele. Nywele zangu ni relaxed, so jumuika na mimi ili uweze kuona jinsi ambavyo ninaosha nywele zangu. Na tokea nimeanza kuvaa wig, sijaosha nywele na kama wiki 2 sasa hivi. Usually huwa naosha nywele kila wiki. Kwa hiyo nywele zangu ni chafu sana kama unavyoziona, zimekaa rough, so nikasema leo ngoja nizioshe alafu nizifanyie na treatment. So karibu sana kutazama video hii hadi mwisho. Ipenda hii video tafadhali usisahau kuipa like na pia niachie comment hapo chini kuhusiana na video hii. Na kama wewe ni mgeni na bado hujasubscribe, unasubiri nini? Bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe pamoja na kengele ili uweze kupata notification kila nitakapoweka video mpya. Karibuni! So, nitaanza kwa kuzifumua hizi mabutu kwanza, alafu nikishazifumua then nitarudi. Okay, so hizi ndo nywele zangu baada ya kufumua yale mabutu kama unavyoziona. Sasa hizi nywele siwezi kuzichana zikiwa hivi kavu, ni lazima niziloanishe kwanza kidogo ili zilainike, alafu nizichane, kwa sababu nikichana nywele hivi zikiwa kavu zitakatika. So na wewe pia usichane nywele zikiwa kavu kwa sababu zitakatika. Loanisha nywele zako kwanza kabla ya kuzichana. Bahati mbaya spray bottle yangu nimeshaweka maji ya mchele, kwa hiyo sitaweza kuitumia kuspray nywele. Just kuziloanisha tu kidogo. Then natumia kichana hiki chenye meno makubwa. Okay. So baada ya kuzichana nywele zangu, nitaenda bafuni kwa ajili ya kuosha. Kwa hiyo tazama process yote jinsi nitakavyoosha, na natumia shampoo hii hapa ya Aunt Jackie's. Narudia tena mara ya pili shampoo kidogo. Then make sure wakati unaosha nywele zako pia una focus na kwenye ngozi zaidi, alafu lile povu ambalo liko litasafisha nywele zako. Kwa hiyo hakikisha ngozi yako kwanza imekuwa safi kabla ya kusafisha nywele. Okay, then nitatumia hichi kitaulo kukausha nywele zangu. And then tayari. Okay. So baada ya hapo kuona kwamba zimekauka, so nitazichana. Okay, baada ya hapo nitatumia conditioner hii hapa, natumia ya Aunt Jackie's Moisturizing and Softening Conditioner.
Nitasubiri kwa muda wa dakika 15, alafu tena nitazisuuza. Nywele zimekuwa laini kama unavyoona. Hii conditioner ni nzuri sana, inafanya nywele zinakuwa laini kama unavyoziona, hata kuchana ni rahisi. Okay, so ngoja nikazisuuze alafu nitarudi kukuonyesha tena. So baada ya kusuuza conditioner, so baada ya hapo nitatumia maji ya mchele kama kawaida. Kama hujaangalia ile video yangu jinsi ya kutengeneza maji ya mchele na jinsi ya kutumia maji ya mchele kwenye nywele zako, tafadhali nitaiweka hapa juu kwenye screen, utaenda kuangalia hiyo video. Nitaenda kuspray kwenye nywele zangu, then nitaacha kwa muda wa kama nusu saa, alafu nitazisuuza tena nywele, then nitarudi kukuonyesha na kuendelea na process nyingine. Okay, so baada ya hapo nita apply leave-in conditioner. Natumia ya Cantu Shea Butter, ni leave-in conditioner and repair cream. Nitazimassage hivyo kama unavyoona. So na apply mafuta kidogo ili zikikauka zisionekane zimepauka. Nitafunga rollers, sitaingia kwenye dryer ila nitaziacha tu zikauke zenyewe na upepo taratibu. Okay, so nywele zimeshakauka baada ya kuziweka kwenye rollers. Haya ndio matokeo guys. Sijanyosha na blow dry, sijakaa kwenye dryer, zimekauka tu zenyewe na upepo, kwa sababu moto pia sio mzuri katika nywele zetu. Kwa hiyo sio kila wakati lazima utumie moto. Na kama ulivyoona process nzima kuanzia kuosha na kufanya treatment hadi kukausha nywele, natumaini utakuwa umejifunza kitu na utakuwa umeenjoy video hii ya wash day routine, my wash day routine. Na kama wewe ni mgeni na bado hujasubscribe channel hii, tafadhali bofya hapo chini kwenye maandishi yaliyoandikwa subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele itakao kujulisha kuwa nimeupload video mpya kila wakati. Kama umependa hii video, tafadhali usisahau kuipa like, na ningependa kuona comment yako hapo chini kuhusiana na video hii. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Tukutane tena kwenye video ijayo. Bye.